Popote pale ulipo, ni tarehe 17 mwezi Juni, ikiwa ni siku ya Jumatano. Basi katika NTV Sasa tunaangazia masuala kuhusu afya, na siku ya leo tunaangazia upimaji wa halaiki ama ukipenda jinsi serikali ilikuwa inavyoita mass test. Lakini tunataka kujua, je, tofauti gani kati ya mass testing pamoja na target testing? Na wageni ambao watanisaidia katika mjadala huu ni Lilian Mutua, afisa wa afya katika kaunti hii ya Nairobi, na katika chumba chetu cha habari tuko na Dr. Chibanzi Mwachonda ambaye ni kaimu katibu mkuu wa KMPDU. Basi mtazamaji, karibu. Kumbuka unaweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiriOfficial, @NTVSasa. Anza kusema nasi, unazungumziaje mambo serikali inavyoshughulikia janga la corona humu nchini? Basi sema nasi, lakini bila kupoteza muda, kwa hivi sasa nitakwenda moja kwa moja tu kwa Lilian Mutua na nianze kusema naye. Lilian, wengi wamekuwa wakiuliza maswali, tofauti gani kati ya target testing na mass testing?
Kwa hakika mass testing ni ile ambao watu wanajitolea, umma unajitolea kuja kuangalia hali zao za COVID-19, ambapo unakuja kwa hiari yako baada ya kupata habari kwamba ile testing inatolewa. Lakini targeted testing ni ile ambayo itatolewa kwa vitengo tofauti. Kama vile unaona kuna ile ya truck drivers, kuna ile ya food handlers, na hivi karibuni kama vile CS Kagwe amesema, tutakuwa na ya health workers. Kwa hivyo tunaangalia ni groups gani ziko at risk ya kupata ile COVID-19, kisha tukishaona kwamba hao wako more at risk ama tumepata report kwamba kuna visa vimeripotiwa katika vitengo fulani, basi tunaanzisha ile testing.
Na Daktari Chibanzi Mwachonda, kama unanipata ukiwa katika studio zetu za NTV, chumba chetu cha habari, labda utuelezee kuhusu shughuli ambayo serikali ilianza, ufanisi wake umekuwa vipi kulingana na KMPDU, ama changamoto gani wamepitia?
Naam, shukran. Kwanza ni kwamba mara ya kwanza kabisa tulianza na kwamba kuwe na mass testing ambayo ilikuwa ni kupima halaiki ya watu, lakini baada ya muda mfupi ikabidi ibadilishwe iwe targeted testing ambayo ilikuwa ni kupima viwango vya watu kadhaa ambao labda wanaonekana kwamba wako na ugonjwa wa corona ama kule ambako kumekuwa na kesi nyingi za ugonjwa wa corona. Kwa hiyo changamoto ambazo zimepatikana ni kwamba na sio pia katika mass testing peke yake, ni katika kupima wananchi wote Kenya, ni kwamba kumekuwa na uhaba wa zile tunaita reagents za kuweza kufanya zile tests, na kwa hiyo sasa ikabidi kwamba changamoto ile ikafanya kwamba serikali iweze kupunguza idadi ambayo ya watu inaweza kupima kwa siku, na ndio maana ukapata kwamba hata ile kupima kwa halaiki katika zile area ambazo ilikuwa kwanza ni Mombasa, Eastleigh, Kibera ikawa imepungua kidogo, alafu ndo baadaye ikaanzishwa tena. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa, lakini ni jambo ambalo ni jambo zuri kwa kuwa unaweza kupata wale ambao wameweza kuathirika na ugonjwa ule wa corona kwa hakika, I mean, kwa haraka kabisa, ili iweze kuwatenga ndo wasiweze kueneza ugonjwa huu wa COVID-19.
Naam, daktari, kabla tujarejea kwako kwa lile, nikuulize takwimu kwa hivyo sasa ziko vipi? Maanake wewe ulikuwa katika mstari wa mbele katika shughuli hii.
Kweli tulipata kwa idadi kubwa ya wananchi ambao walijitokezea kuja kupimwa, ila wengi wao walikuwa na tashwishi kwamba je, tukipata zile results zao ziko positive tutafanya vipi? Na hii imefanya watu wengi wasitake kuja kupimwa kile kipimo. Lakini vile tumesema, cha kwanza ni kwamba ni hiari yako kwamba unajitokezea kuja kupimwa. Na vile tunajua kwamba hivi sasa kuna community transmission ya COVID-19, kusema kwamba si ati watu wa kutoka nje ndio watatuletea ule ugonjwa, lakini ugonjwa unasambaa katika makazi yetu, mahali tunafanya kazi na mahali kila Mkenya yupo. Tukiangalia kwamba kisa cha kwanza kilikuwa kimeripotiwa ni hapa Nairobi. Kisha baada ya muda kidogo pia Mombasa tukapata wanaripoti zile kesi za COVID-19, na tukiangalia tumepata mahali kwingine kama vile Busia na sehemu zingine pia kama Uasin Gishu, Kilifi, wanasema kwamba wamepata vile visa. Ni kumaanisha kwamba ugonjwa uko nasi, Hautotoka nje, lakini unazunguka kati ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapatiana nafasi kama ile watu wakuje wajiangalie. Tafadhali tuamke twende tuangaliwe ili tujue huu ugonjwa umetufika ama bado.
Na manake unasema kwamba na unawasihi hapo Wakenya ukisema tafadhali ni mje, labda kwa hivi sasa Wakenya wanachukulia vipi? Wanafika ama kama wanaogopa ni kwa nini?
Katika kaunti yetu ya Nairobi kweli tunasema kwamba Nairobi Metropolitan Services Health walichukua jukumu ya kupeleka hivi vituo vya kupimia COVID-19 katika halaiki ya watu, na tuliweza kwenda katika sub-county zetu na tukaona watu walijitokezea kwa wingi. Tulipata hata familia zikikuja, unapata wazazi wote baba na mama wanakuja kama familia na kuleta mpaka watoto wao. Tuliweza kupima watoto hadi wa mwaka mmoja kwenda juu. Tulipata youth walikuja, watu wa umri wa makamo walikuja, na hata wale ni vikongwe pia waliweza kuja. Na pia tuliona kwamba wengine hata walikuwa wanakuja kama watu kutoka sehemu ambao wanafanya kazi. Unapata kama ni organization ama ofisi, watu wakisikia kwamba kesho kutakuwa na ile testing, unawapata hata mapema ya saa 1 washapanga laini. Na pia tuliweza kuona hata wale ambao hawana manyumbani, wale homeless, walikuja pia. Haswa wakati tulikuwa katika sehemu ya Mlango Kubwa, Dandora, Mathare, tulipata hata wale ambao kwenye jamii hawana makao maalumu walikuja kwa ile testing. Na tulipata pia youth. Tunajua hivi sasa youth wengi hawako shuleni, hawako kazini. Ungeona hata wakipigiana simu wanaulizana, je, fulani, si tulisema leo tunaenda kufanya ile testing, uko wapi? Hatujakuona, tunakusubiri. Kwa hivyo watu kuna hiyo hofu imeondoka.
Hivyo basi hofu imeondoka.
Na pia wengine walikuwa wanafikiri wakija pale mahali tuna test, wanakaa kwa kando kwenye fence ama kwenye gate wakiangalia. Tukiuliza kwa nini hamuingii kupimwa, wanatuelezea hicho kijiti ambacho mnaatilia mtu kwa pua ama kwenye koo ni kirefu, na pia tunaona ni kama kitasababisha uchungu. Basi pia tulipata wale ambao tulikuwa tumetest, tunawaambia waambie vile wanasikia. Wakati wametestiwa wamehisi nini, wamesikia kama kuna uchungu ama hakuna, wao wenyewe kwa ajili wamepitia kile kipimo waweze kueleza umma. Na waliweza kuongea nao na tukaona watu wakijumuika na kuja.
Wakakubali.
Na kama tuliona watoto wadogo, nakumbuka sehemu za Mathare, sehemu za Eastleigh, tulikuwa tunaona watoto wanajileta, tunawaambia hapana, nendeni mkalete wazazi ama walezi wenyu ili tuweze kuwapatia ile test. Kwa hivyo kama hata watoto wanajitolea kwenda kutestiwa, basi mbona sisi pia tusiamke twende tupate ile testi.
Na daktari, nitakuuliza maanake wengi wamekuwa wakiuliza umuhimu ni gani kwa taifa ama hata wahudumu wa afya kujua wale ambao wamepatikana na virusi vya korona.
Naam, kwanza ni kwamba umuhimu wa kujulikana hali yako ya ugonjwa wa korona ni kwamba utaweza kujulikana kwamba wewe uko na ule ugonjwa, na kwa sababu ugonjwa huu unaenea kwa haraka sana na kuenea kwake ni rahisi kama tu kuongea mimi na wewe labda tukiwa karibu na hatuna barakoa, na pia kusalimiana kwa mikono, ambapo tumepata kwamba Wakenya wengi bado hawana wanaamini kwamba ugonjwa huu hauko nchini kwetu, ni kwamba tu ni kama propaganda, na ni jambo la kusikitisha sana kwamba kufikia sasa tumeweza kuwa na watu karibu watu 105 wameweza kufariki, na lakini bado kuna Wakenya ambao bado hawaamini kwamba ugonjwa huu. Kwa hivyo umuhimu waweza kupimwa na kuweza kujulikana ni kwamba wewe ukishajulikana hali yako ya ugonjwa wa COVID-19 na upo na ugonjwa wa COVID-19, utaweza kukaa kando, na unapokaa kando inamaanisha kwamba utengamano wako na watu unapungua, na kwa hiyo kueneza ugonjwa huu unapungua. Kwa hiyo ukikaa, ukipimwa, ukipatikana na ugonjwa wa COVID-19 na ukae kando, unasaidia nchi kuweza kupunguza viwango vya ugonjwa wa COVID-19, na ugonjwa utakapopungua kwa hali ambayo tunataka, ile tunaita flattening the curve, inamaanisha kwamba sisi wote tutaweza kurudi katika maisha yetu ya kawaida kwa haraka iwezekanavyo.
Daktari, hapo awali ulizungumzia kwamba kuna ukosefu wa vifaa vya kupima ugonjwa kwa hivi sasa. Je, sasa serikali ifanye nini ama mikakati gani iweke ili kuweza kudhibiti korona?
Nadhani mikakati ambayo serikali inaweza kuweka na inafaa kuweka kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba, na la kwanza ni kwamba wameweza kuongeza idadi ya lab ambazo zinaweza kufanya vipimo hivi vya corona kutokea mwezi wa Machi tulivyoanza, ziko karibu lab 2 4.
Sasa hizi tumefika zaidi ya 20 na zimeweza kuongezeka zaidi, ambao ni jambo zuri. La pili ni kuweka fedha za kutosha za kuhakikisha kwamba wanaweza kununua zile tunaita reagents, waweze kupima kwa halaiki na waweze kupima watu wengi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati ambayo sasa inaweza kufanya, inafaa kupewa kipaumbele zaidi ili waweze kupima watu wengi zaidi. Na nikilinganisha tu na nchi kama seme mbili tu, China ambayo hii weekend ya Jumamosi Jumapili walikuwa na kesi ambazo waliweza kupata za wagonjwa wamepatikana na COVID-19. Hapo hapo wakaamua kuongeza tena ile wanaita mass testing ama halaiki ya watu mji wa Beijing, na wameweza kutoa zaidi ya kesi 300 mpya, sorry, 3,000 mpya. Na kwa hiyo sasa wamehamisha kwamba wale ambao wamepatikana wanaweza kuwekwa kando ili wasiweze kuendeleza kueneza ugonjwa huu. Nchi ya South Africa hapa tu Afrika saizi wamefika zaidi ya test 1,200,000, 200,000, unaona. Kwa hiyo sisi bado tupo chini katika kupima watu wetu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunaweza kupima watu wengi zaidi.
Lakini maanake kwa hivi sasa bado tunasubiri vifaa kufika humu nchini. Je, kwa Mkenya wa kawaida mambo gani tunapaswa kufanya? Maanake kama hatupimwi, lakini ukiangalia kwa sasa watu wamerejelea hali yao ya kawaida. Maanake ukifika kama mjini sasa kuna magari, kuna msongamano wa magari, kuna watu wengi. Lilian?
Vile ningependa kusema ni kwamba tuchukue jukumu kama wananchi kuangalia kwamba tumeweza kukabidhi huu ugonjwa wa COVID-19, sababu serikali inatoa maagizo, inatoa mikakati ya vile tutaweza kupunguza maradhi ya COVID-19, na ni sisi wenyewe kama wananchi ama mtu binafsi ama familia kuangalia kwamba atazingatia ile mikakati na ataweza viwavyo kuweza kukomesha ili ye mwenyewe asipate yale maradhi, wale ambao wanatangamana naye wasipate, na iwapo kwamba utapata yale maradhi, ni njia gani utatumia kuzuia kwamba wengine usiwape. Na tukiangalia kama sasa, tukienda hata kwenye umma ama sasa hii tuseme mahali tulipo sasa, tuchukue test ya wote ambao wako kwa hii jumba, unaweza pata kuna mtu atatokezea kwamba ashapata yale maradhi, lakini ukimwambia kwamba test yako iko hivi, iko positive, atasema a, pengine mumekosea mahali. Kwa ajili gani? Ye mwenyewe hana dalili zozote, hajasikia maumivu yoyote na anashangaa ni kwa nini mnasema kwamba amepata ule ugonjwa. Tunajua kwamba kuna wale tunasema kwa lugha ya medical wako asymptomatic. Wewe ni mgonjwa lakini hauoneshi dalili zozote. Kwa hivyo wakati kile kinafanyika kwamba tuna watu kama wale katika umma, ni kumaanisha kwamba ugonjwa utaendelea kusambaa. Kwa ajili kama mimi mwenyewe sijui kwamba nishapata yale maradhi, basi nisipojizuia na nisipozuia wengine, ni kumaanisha kwamba nitaendelea kuambukiza wengine bila kujua na pia bila hao kujua. Kwa hivyo cha muhimu ni tuangalie ni mikakati gani inawekwa. Kama tunaambiwa tuvae zile barakoa, tuzivae. Na ni wakati wa mgani? Saa zingine kama leo nikija hapa kwenye studio, nimepatana na mtu ameivaa lakini amevaa chini ya pua lake. Nikamuuliza, kwa nini unavaa vile? Unaweza patana na mtu ambaye amepata yale maradhi na hajui. Ama pengine kama vile sasa kwa njia ama kwenye vituo vya gari ama kwa maofisi, uingie mahali kuna msongamano wa watu, na pengine mtu ataweza kuwa yuko karibu na wewe anaongea ama anakohoa, hujui kama ana yale maradhi yataweza kakufikia. Kwa hivyo kama ni zile barakoa tuzivae vile inastahili, na tunaambiwa put on your masks in a public place. Ni kwamba public place, hatua tu ambao unapiga kutoka mlango wako wa nyumba, hapo ni public place. Wakati umetoka nje ya nyumba yako umeingia kwenye public, vaa ile barakoa. Kama ni kunawa mikono, tunaambiwa tunawa mikono mara kwa mara. Tuseme kama vile sasa tuko hapa studio, inatakana tukimaliza hiki kitengo tunawe mikono ama tuweze kusanitize. Kwa hivyo kama pengine umeingia mahali kwa duka, umefanya shopping, umenunua chochote, kabla hata uingie kwa ile duka, nawa mikono, sanitize. Ukimaliza kununua vitu vyako pia fanya vile vile. Pia tunaambiwa tusikae mahali watu wamekusanyika kwa wingi. Nimeangalia kwenye runinga nikaona katika news kwa tukionyeshwa mahali watu wanakiuka amri ambayo imepatianwa na serikali katika mazishi. Tumesema mazishi watu wasikuwe na kutengamana kwa watu wengi. Tunaona watu wanaenda zaidi ya mamia.
Juzi tuliona pia katika jiji moja letu la hapa Kenya, watu hata wanaandamana kutoka mochari mpaka mahali pa mazishi na wanakesha huko. Je, kama mmoja ni mgonjwa, ukipata ule ugonjwa utaona dalili ama ujue uko umeugua wakati ule ambao unapata ule ugonjwa. Itakuchukua pengine siku, pengine wiki ndio uone zile dalili. Sasa kama mtu mmoja ama wawili ama namba yoyote wako kwenye ule umati ashaugua, ataweza kuambukiza watu wangapi? Kwa hivyo tuangalie ile mikakati tunapewa. Tunajua saa hii tumerudi back to normalcy. Tumeanzia kufanya vitu vya kawaida vile ambayo tulikuwa tunafanya. Ukiangalia saa hii watu wameitikishwa kwamba wanaweza, curfew inaanza saa 3, kwa hivyo inamaanisha unaweza fanya kazi mpaka saa 11. Tuangalie wakati tunaenda kwa vituo vya gari, tunaenda kwa utaratibu gani? Ukiangalia hapa katika CBD jiji la Nairobi, ikifika saa 11, saa 11:30, saa 12, vituo vya magari, vituo vya matatu vimejaa. Na pia ningependa kuwasihi wale wenye makondakta ama watu ambao wanaita abiria. Mara nyingi nimepitia karibu nao na kuambia, tafadhali mvae barakoa hata mkiwa hapa kazini, hata kama mnaita watu. Wanakuambia hapana, tukiita watu kama tumevaa zile mask, watu hawatatusikia, sauti haitoki. Zingine ni dhania ambayo tuko nazo, zingine ni vile si tunaangalia maneno. Kama sasa niko studio, nimevaa barakoa yangu, naongea, mnanisikia. Kwa nini ule mtu ambaye anaitia abiria waingie kwenye matatu yake pia asivae?
Hivyo basi pia mimi ningekuwa na barakoa yangu saizi.
Naam. Tunasema kwamba kama hapa still ni public place, ni ofisini ndio tumepiga hatua, lakini vile unazoea kuvaa ile barakoa yako, unaendelea kuwa comfortable, na pia kwa njia yoyote utajua kwamba uko protected. Sababu tuseme kama sasa tunaongea, pengine mmoja wetu amepata yale maradhi, huenda ukashika hata kwa mkono wako mahali vile virusi vimepitia, na ujishike pengine kwenye pua, jicho ama mdomo, utakuwa umejiambukiza. Kwa hivyo wakati nimevaa barakoa yangu hivi ni kumaanisha iwapo hata nitakuwa nimeugua na sina habari, na pengine sijapimwa nikajua nimeugua, wakati naongea mate yanidondoki kwenye mdomo yakaanguka mahali popote, nimefunikia. Kwa hivyo sitaweza kupatia watu exposure at a very high level.
Na daktari, sasa nafikiri tunaweza kukupata. Nataka tuzungumzie kuhusu utayari wa kaunti, maanake tukiangalia kama utafiti uliofanywa na taasisi ya uchumi unaonyesha kwamba kaunti bado ziko kwa hatari kubwa, na wanasema kwamba hakuna uwezo ama kaunti hazina uwezo wa kupima sampuli. Kama chama cha madaktari, nini kifanyike ama nini kinapaswa kufanyika katika kaunti zetu, hasa tukizingatia pia kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekiri kaunti hazijajiandaa kwa kutosha, na sasa ni kaunti 9 pekee ambazo hazina virusi vya korona.
Naam, so kwanza ni kusema kwamba kaunti zetu ni kweli bado hazipo tayari, lakini najua kwamba kuna mipango ya kuhakikisha kwamba zinaweza kuwa tayari. Nadhani pia rais alipoongea tarehe 6 alisema kwamba walikuwa watakuwa na mkutano ambao ilikuwa ni Jumatano iliyopita, na leo kwa sasa hivi nadhani pia kuna mkutano, lakini ukweli ni kwamba hii kaunti kutokuwa tayari sio jambo geni kwetu sisi kama chama cha madaktari. Tumejua kwa muda mrefu kwamba afya katika kaunti zetu imekuwa na shida nyingi na changamoto nyingi, ambapo sasa wakati ugonjwa huu wa korona umekuja umeweza kuonyesha kabisa kwamba ule upungufu upo wapi, na kwamba kusema kwamba pia magavana wenyewe mwezi wa 4 walikubali kwamba kaunti zilikuwa hazipo katika hali inayotakikana, vile hospitali na vifaa na katika hospitali zetu za umma vilikuwa havipo. Kwa hiyo la msingi kwanza ni kwamba kwa ugonjwa wa COVID-19 vile vitanda 300 viweze kutengwa, fedha iweze kutengwa kuhakikisha kwamba kuna hivyo vitanda. Pili, fedha zitengwe kuhakikisha kwamba tunaweza kupata labs na hizi testing reagents katika kila kaunti. Wa pili, waweze kuhakikisha kwamba wanaweza kutrain hawa wafanyikazi wa afya waweze kufanya zile test. Alafu tatu, tunapoongeza idadi ya vitanda pia tuweke fedha kando za kuongeza idadi ya wafanyikazi wa afya watakaoweza kutibu wagonjwa hawa wa COVID-19.
Na daktari, pia tukiwa katika swala hilo la upimaji wa halaiki, juzi tulimuona waziri wa afya akiwa katika kaunti ya Nyandarua na kusema kwamba hapo hakujakuwa na kisa katika kaunti ya Nyandarua, lakini walipima watu 600 na hakuna ambaye alipatikana na corona. Ina maana gani? Tukiangalia maanake kumekuwa
Hilo ni jambo zuri kwa sababu naam.
Na maendelea, samahani.
Ni jambo zuri kwa sababu inamaanisha kwamba zile kaunti ambapo zipo hazina ugonjwa na kumkipima watu 600 na msipate hata moja ni dalili nzuri. Lakini haimaanishi sasa tuseme basi hatuna ugonjwa katika kaunti hii na kwa hiyo sasa tuweze kulegeza kamba. Watu waendelee kuhakikisha kwamba moja, wanaweza kufuata haya maagizo ambayo yametolewa kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Na pili pia ni kuhakikisha kwamba wafanyikazi wa afya pia nao waweze kupimwa, maana ujue katika hospitali tunatengamana na wagonjwa wa kila aina na wengine ambao wanakuja bila dalili ambao tunaita asymptomatic, wengine wanapimwa na wanapatikana kuwa na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo wafanyikazi wa afya pia ni muhimu wapimwe katika kaunti hizi ambazo hazina ugonjwa wa corona kwa sasa hivi, kwa sababu sisi ndio tunao kutana na wagonjwa wa kila aina katika hospitali na wengine wako na COVID na haijajitokeza kutokana na zile dalili ambazo tumetoa za COVID, lakini inajitokeza na dalili zingine. Na tatu ni kwamba kwa hivyo kaunti hizi ziweze kujitayarisha, ziwe na mipangilio hakika wakati kwamba nchi itakapofunguliwa kama tunavyotarajia, labda ni kwamba ziwe ziko tayari kupata, ziko tayari kuweza kudeal na hawa wagonjwa ambao watapatikana. Kwa hiyo bado hatujasema kwamba, wala tusiseme kwamba ugonjwa haujafika kaunti 9, kwa hivyo kaunti 9 hizi hazina kabisa. Ni jambo ambalo lazima tuwe na uangalifu mkubwa.
Na maanake pia unazungumzia kuhusu wahudumu wa afya, na hiyo jana nilifika katika kikao cha kila siku na Waziri Kagwe alikuwa anazungumza na kusema kwamba wahudumu wa afya wako na vifaa kinga vya kutosha. Labda tu daktari utupe hali halisi kwa sasa iko vipi?
Kusema ukweli, na ni jambo la kusikitisha kwamba tunaweza kusema sisi hapa Kenya, nchi yetu, ati tuna vifaa vya kutosha, vifaa kinga vya kutosha, wakati nchi kubwa kama vile Marekani, Uchina, ambao wao ndio wanaotengeneza vifaa hivi, wana upungufu mkubwa. Na ukweli ni kwamba mpaka hivi leo napata bado ujumbe na arafa kutoka madaktari ambao wapo katika hospitali zetu nchini wakinionyesha vile aina ya vifaa kinga ambavyo vipo, ambavyo vingi ni zile tunaita substandard, na ni vifaa ambavyo sisi wenyewe kama muungano wa daktari tuliweza kuviangalia na kusema kwamba hivi bado havijafika ile standard ambayo inatakikana kulingana na zile specifications ambazo zilikuwa zimewekwa na Wizara ya Afya. Lakini ni jambo la kusikitisha kwamba leo bado tunaweza kupata vifaa ambavyo havijafikia kiwango, ambayo ni substandard, bado vinafika katika hospitali.
Naam, Lilian, kuna mmoja hapa katika Twitter anajiita Samuel Njuguna, anasema anaitwa Samuel, anauliza wasio na dalili za corona wanashughulikiwa vipi hospitalini? Na pia ningependa uzungumzie swala lililotolewa juzi ama hatua iliyopendekezwa juzi ya kwamba kama kuna virusi vya corona upate matibabu ukiwa nyumbani, ujiangalie ukiwa nyumbani.
Vile ningependa kusema kwamba ni lazima tutenganishe maneno ya quarantine na isolation. Wakati mtu anapatikana na vile virusi vya COVID-19 ni kumaanisha kwamba ashaugua na itabidi apelekwe isolation kwa ajili ashaugua, yuko na maradhi na anaweza sababisha watu wengine kupata maradhi. Lakini wale ambao wako karibu nawe kama mwadhiriwa, nao wanaangaliwa for 14 days, wanaambiwa wa quarantine. Quarantine pia ni kitu tofauti na isolation kwa ajili wakati uko quarantine umewekwa kando kuangaliwa kwa siku 14, kuonekana kama utapata zile dalili kwa ajili ulitangamana na mtu ambaye aliathirika. Iwapo kabla hata hizo siku 14 zifike utakuwa na dalili, utapimwa tena. Ukipatikana kwamba umeambukizwa, pia wewe utapelekwa isolation. Kwa hivyo hizo ni jambo mbili tofauti. Wale ambao wameugua watapelekwa isolation, wale ambao walitangamana nao wanapelekwa quarantine. Maneno ya ni vipi tunawaangalia
Na mtu hana dalili.
wakati hauna dalili lakini umepatikana una yale maradhi, Ndio tunasema utapelekwa isolation ili usipatie watu wengine ule ugonjwa. Kwa hivyo kitu cha kwanza tujue kwamba virus ya corona haina tiba. Hatujapata chanjo wala dawa yoyote ambayo inaweza tibu ule ugonjwa. Kile tunafanya ni zile signs ama symptoms uko nazo. Kama ni kushindwa na kupumua, hiyo itashughulikiwa. Kama ni kukohoa, itashughulikiwa. Kama ni joto kuwa iko juu sana, itashughulikiwa. Kuna wengine wanapata ile COVID na unapata pia pengine una magonjwa mengine ambao umekuwa ukiishi nao, kama vile ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa pressure, pengine una ugonjwa kama wa asthma, kifafa, HIV, TB. Pia hizo zitaangaliwa. Pengine wewe pia ni mama mjamzito na umepata yale maradhi, tutakuangalia vile inastahili. Kwa hivyo kile tunaangalia ni uko na dalili gani ambazo unaonesha, na zile ndio zinaangaliwa wakati uko pale hospitali. Nimeona mara nyingi katika social media, mitandao, Facebook na zingine na WhatsApp, watu wakituma clips kwamba wako kwenye hospitali isolation, na unaona hata wanacheza mziki, unaona wanasakata rumba, unaona wanacheza michezo fulani, unaona wakicheka. Watu wanasema hawawezi kuwa kweli wale ni waathiriwa na wanajienjoy vile. Kama hauna maumivu, utashinda kwa kitanda ukilala ama utakuwa na huzuni? Ni vizuri wameenda huko wakapata, kumbe sio mi peke yangu, kuna wenzangu.
Kuna watu wengine
Na wakati wanafika huko tunawafanyia psychological counseling, tunawaeleza kwa nini wamewekwa huko, tunaongea na familia zao, wanakuja kukubali kwamba mmoja wao ameathirika. Kama ni yule ambaye amekuajiri, tunaongea naye ili usipoteze kazi yako, kwa ajili pia hatutaki stigma na discrimination. Kwa hivyo wakati uko pale ni vile wewe mwenyewe maradhi ambayo yamekupata ni dalili gani ama ni maambukizo gani mengine ambayo uko naye, ndio tutatibu.
ndio tatibu. Na baada ya kutoka mapumzikoni tutazungumza kuhusu matibabu ya nyumbani. Kumbuka mtazamaji.